Mtakatifu Yohane Krisostom alizaliwa Antiokia na alikuwa askofu mkuu wa Konstantinopoli na mmoja wa waalimu wakuu wa kanisa. Jina Krisostom linamaanisha kinywa cha dhahabu kwa sababu ya mahubiri yake yenye hekima na nguvu kubwa za kugusa mioyo ya watu. Moyo wake ulivutwa zaidi na maisha ya imani, hivyo akaacha heshima za dunia na kujitosa katika maisha ya sala na kujifunza maandiko matakatifu. Alihubiri bila woga dhidi ya uovu, ubinafsi na dhuluma za watawala. Ujasiri huu ulimfanya apingwe na watu wenye mamlaka, hasa Malkia Eudoksia, na mara nyingi alifukuziwa uhamishoni. Ingawa aliteseka, Yohane aliendelea kuandika barua na mafundisho yaliyotia moyo Wakristo wengi. Kanisa linamkumbuka kama mmoja wa mababa wakuu wa kanisa na mfano wa ujasiri katika kusema ukweli wa Injili.